Nataka nimwambie msikilizaji anayenisikiliza siku ya leo, nitakuombea Bwana akuponye, nitakuombea Bwana akufungue, waondoe watu moyoni, ondoa vita moyoni mwako, ruhusu furaha na amani, upole. Ukikasirika jua lisizame kabla hasira yako haijaisha, ili Mungu aweze kukusaidia. Na utakatifu wa tatu ni maisha yako ya rohoni na ya mwilini yawe the same. Yaani tunachokiona Gaspar kwako, yaani upole wako unavyoongea kwenye redio, ndio maana nasema mimi nasemaga yaani yule mtangazaji mpole kuliko wote. Sasa hivi huu upole wako tunaousikia hivi unaongea ni ehe, isio unatuigizia kwenye maiki. Ngoja kidogo, sikusemi, sikupigi vita. Yaani mpaka nje tukukute huko hivyo. Kama wewe ni msafi hivi tunavyokuona, tukuone mpaka rohoni. Maana kuna mtu nje tunamuona ni msafi, ndani amebeba roho ya ushetani. Kwa hiyo lazima mambo yako yawe hivyo. Tuangalie kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14.
Waebrania 12. Ngoja nifungue hapa. Kitabu cha Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana.
Amina. Naomba urudie. Hakuna mtu atakayemwona Bwana. Huwezi kupata vitu vya Mungu kama hauna hicho kitu. Naomba urudie kwa faida ya mtu mmoja.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Najua kuna wengine baada ya hapa.
Hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na nini? Na huo utakatifu. Narudi. Wewe unataka Mungu akuponye lakini hauna amani.
Sasa usiniangalie mimi.
Au Gaspar ndo ulivyo.
Dakika ya 52 saa 2 za asubuhi, msikilizaji. Karibu sana wewe ambao unatusikiliza, tuko hapa katika kujifunza neno la Mungu na Biblia.
Naona kwamba sasa faida za ukianza kuwa mtakatifu nini kinatokea kwenye maisha yako? Kuna watu wananipigaga vita, inakuwaje unaenda kwa Nabii Vero unajibiwa haraka lelelelele. Kuna vitu ambavyo ukishaviweka automatic Mungu huyu hapa, master huyu hapa, yani hana mambo mengi na wewe. Moja hapo ndio tumesema utakatifu. Ya pili ndio lazima uwe muombaji na uwe mtoaji. Lazima uwe na hasira lakini usitende dhambi. Na jua lisizame ukiwa na hasira. Mimi nina hasira huwa sana. Mtu akinikwaza, yani ukiharibu kitu cha Mungu mimi nasikiaga paka kutetemeka. Lakini baadaye naomba toba, alafu nasamea, alafu kutana ule mtu mimi nacheka, yeye amechanganyikiwa. Kwa nini? Nilikuwa namuonyesha kwamba hiki kitu sio sawa.
Sio sawa.
Kwa hiyo faida moja hapo ambayo tunapata pale ni kwamba Mungu anajibu mahitaji yetu kwa wakati. Ukishakuwa na hivyo vitu vitatu nilivyovielezea, yaani chochote unachomuomba Mungu huyu hapa. Kwa nini? Si umefuata sheria zote ambazo Yesu amesema kwenye maandiko. Umefuata kanuni zote ambazo Mungu afanyaje? Amesema. Lakini tunawezaje sasa kuishi katika hali ya utakatifu, Gaspar? Nini kinasababisha tuweze sasa? Wakati tunaenda kuhitimisha somo letu, nini kinasababisha ili tuweze kuishi katika hali ya utakatifu? Namba moja ni kujitenga na dhambi za bahati mbaya na za makusudi. Kuna mtu anataka kuniuliza, nabii, dhambi ya bahati mbaya ni ipi?
Na makusudi ni
Makusudi ni ipi? Dhambi ya bahati mbaya ni kama ile tumetendeshwa. Tumekutana mimi na wewe tukamteta Amani. Tumekutana mimi na wewe tukamteta mtu.
Hivi unajua Amani leo alivyovaa.
Lakini kumbe hatukukusudia, lengo letu ilikuwa ni tuje tuongee mambo mengine, umeelewa? Lakini dhambi ya makusudi, najua kabisa hili ni fungu la 10 alafu nakula. Umeelewa? Dhambi ya makusudi, najua kabisa Jumapili ni kesho, natakiwa niende kanisani nibebe sadaka, ninabakiza ile chenchi niliyobakiza kwenye nyanya, ile 200, ile 500, ile 1000. Wakati wa kutoa na ikunja kunja pale, alafu natembea huku namkazia nabii macho, yani kwamba anione na mimi nimeenda kutoa, naiweka taratibu cha. Kuna kipindi kanisani kwangu alisema tunaomba utuondolee msimamizi wa sadaka kwenye chombo, kwa maana anatuangalia. Nikaambia naomba ukazie macho pale kwenye ile chombo, kwa sababu kuna kipindi tuliondoa wakaleta mpaka uchawi, matunguri yanawekwa kwenye chombo cha sadaka kule. Yaani watu wanakuja makusudi tu, na baadaye wakati wa maombi wao ndo wako mstari wa mbele. Dhambi ya makusudi ni ile kabisa, Gaspar, unajua kwamba Hii hapa Biblia imesema usizini. Umenyanyuka unaenda kufuata binti wa mtu, umenyanyuka kufuata kijana wa mtu geto, unaenda unazini. Hiyo dhambi haina msamaha, ni ya makusudi umefanya. Dhambi ya makusudi ni ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Unajua kabisa hili ni baya na unaenda kulifanya.
Hii ni mbaya. Na Yesu amesema hivi, ukimtukana yeye, yani yeye Yesu kamtukana, atakusamehe, ila Roho Mtakatifu aliyemtuma hakuna msamaha wako duniani wala mbinguni. Sasa kuna watu walishatukana, walishakejeli, afu leo wanaona hawajibiwi. Amemkuta Gaspar anahubiri. Nasikia linajifanya lipole lipole ili linahubiri kitu gani ile? Ameshamtukana Roho Mtakatifu ambaye amemtumia nani? Gaspar. Lakini kesho anataka Mungu amjibu. Mungu hawezi kukujibu. Kakae tena msikilizaji, tengeneza mambo yako kwa upya. Mimi nilitangaza kanisani kwangu nasema awe mtumishi hata ukutana na mtumishi mlevi, mzinzi, usifungue mdomo kwa sababu juu ya agano lake na Mungu. Si umeelewa? Kwa sababu unaweza ukasema pale ukawa huwezi jua kwamba alitumwa kwa staili ipi, ukawa umejiharibia. Lakini jambo la lingine ambalo linaweza kusababisha kwamba tukaishi katika utakatifu wetu ni jambo la kujitahidi mtu kuhudhuria kwenye nyumba za ibada. Kwa sababu Biblia imesema wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu na mimi nipo katikati yao. Kuna mtu ananiambia mimi nimeenda makanisani nimechoka, sasa hivi naabudu TV. Wewe unaabudu sanamu, uabudu TV. Si umenielewa? Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakusanyikapo watatu. Wewe umekusanyika na TV yako pale nyumbani, umekusanyika na mchina wako pale nyumbani, unamwangalia. Sio wewe umenielewa? Hatukatai kuangalia TV, hata mimi kwangu na TV naangaliaga mahubiri, lakini Mungu anataka mkusanyike ili ashuke alete majibu. Umeelewa? Kwa na kitendo unaendelea kwenda kwenye nyumba za ibada, yale mafundisho yatakujenga kuishi katika hali nzuri. Kuna siku nilikuwa nahubiri, kuna mshirika wangu alikuwa mchanga, akatoka akasema presha yangu imepanda, nimelala nje masaa 3. Natafakari dhambi zote nilizowahi kumtendea Mungu, akishuka leo akiniua je? Lakini ashukuriwe Mungu nimetubu. Kwa hiyo kwa dakika hizi mimi naomba zilizobaki, nataka niende nikaombe na msikilizaji. Lakini kabla sijaomba, nataka nimwambie jambo moja. Hakuna chochote cha Mungu unaweza kupata kama hujaishi kwenye maisha matakatifu. Hakuna chochote cha Mungu unaweza kupata kama wewe sio muombaji. Hakuna chochote cha Mungu unaweza kupata kama wewe sio mtoaji. Hakuna chochote cha Mungu unaweza kupata kama wewe sio mshiriki nyumba za ibada. Hakuna chochote cha Mungu unaweza kupata kama wewe hauna upendo, hauna uvumilivu. Naongea na mwanamke mmoja leo ambaye yeye amelia, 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 amelia. Rudisha upendo wako. Leta neema ya uvumilivu kwenye moyo wako. Rudisha furaha yako. Majibu yaliyoshindikana miaka mingi, Bwana anaenda kurudisha. Na mimi leo nataka nikimwombea mtu mmoja, haijalishi amelala kitandani kwa miaka mingapi, haijalishi changamoto anayepitia ni ya miaka mingapi, lakini leo Yesu akamuinue na ainuke tena akamtukuze Bwana wake. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 pale, anasema palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa kwenye malango ya birika kwa miaka 38, anasubiri kisima kutibuliwa ili aingie kule aponywe. Alikuwa mkoma kwa miaka 38, mlemavu hapo. Yesu anakuja anamwambia hivi, nyanyua godoro uondoke. Na yeye anamuuliza Yesu maswali, mimi nimekaa hapa miaka 38, na nyanyuaje godoro niondoke wakati mimi ni mlemavu? Nasubiri malaika atibue kisima, na kitibua tu kisima, wengine wenye nguvu kidogo wanafanyaje?
Wanawahi.
Wanawahi.
Mimi nabaki, hakuna wa kunitia kisimani.
Sasa yani badala nyanyue godoro aondoke, na yeye anamuuliza Yesu maswali.
Yaani Yesu hakufikiria, yaani hakufikiria kabisa hali yake alionayo. Yeye alimwambia chukua uondoke, lakini amefikiria hali ulionayo.
Chukua uondoke. Yeye amefikiria hali ulionayo. Ndio nataka leo nirudi kwa msikilizaji anayenisikiliza. Usiangalie hali ulionayo, muangalie Yesu amekwambia nini siku ya leo. Na mimi leo nataka nikwambie, rudisha amani yako, rudisha furaha yako. Furaha ni dawa. Sijui umeelewa? Furaha, yani ukishakuwa tu na furaha tayari ni dawa. Ukishakuwa na furaha tayari umeshamchukiza shetani. Kama kuna kitu shetani anapenda, we kila siku kuwa na kiburi, kuwa na huzuni, kuwa na mawazo, yani hapo atakuongezea kila aina ma stress. Kung'uta.